Pamoja na kwamba Harmonize na Ray Vanny wameondoka Wasafi, bado Diamond anajivunia kile ambacho amekitengeneza, kwa maana ya kwamba aliwashika mkono Harmonize, akamshika mkono Ray Vanny na kuwasainisha katika lebo yake ya Wasafi, wakapata majina makubwa, lakini akatokea aliyotokea, Harmonize akaanza kuondoka, na bahati mbaya ndo hivyo maelewano yakawa ndo hafifu, na hivyo ambavyo inaendelea hadi sasa. Na Ray Vanny hivi karibuni naye kaondoka, japo aliondoka kwa amani kama ambavyo alirekodi ile video na maelezo aliyoyatoa. Lakini wameondoka Wasafi kwa maana ya kwamba wamekwenda kujitegemea katika maisha yao. Hiyo haimaanishi kwamba hajivunii ukubwa alionao. And in fact ametumia neno kubwa kabisa kwamba anawachukulia Ray Vanny na Harmonize na wengine ambao amewatoa kupitia lebo yake Wasafi, anawachukulia kama superheroes. Superheroes kama vile kina Batman na kina Superman, Spiderman na wengine. Na hii amesema katika mahojiano aliyofanya na DW kule Ujerumani alikokwenda katika show yake. Katika moja ya maongezi alikuwa akieleza jinsi ambavyo anajivunia kwamba lebo ya Wasafi imeweza kusaidia vijana ambao sasa hivi na wenyewe vile vile wamekuwa role model wa vijana wengine ama watu wengine wengi sana, na ndio maana anawaita kama superheroes. Hebu msikie hapa alichokuwa anasema kwa kifupi sana kuhusiana na jinsi ambavyo anawachukulia wasanii aliyowatoa kupitia WCB kama superheroes.
Forget about where I am today, but just to drop my first hit so that people can recognize my music and so that I can take it from there. So from that, that taught me to make sure that I empower more youth from the street. That's where I started Wasafi record label and introduce a lot of artists. And to me, I don't think I've introduced just the artists, but superheroes. That's what I did.
Oh, wow.
Yeah, I did superheroes. We mentioned all the artists come from my hand. They're not just the artists, it's more than the artists, it's superheroes. So now they're role model to other youth and all that. So that's what I want to. I want to use my platform to make sure that I empower more so that tomorrow they can go empower others. As African kids, we need to empower each other.